Tukiendelea kupeana taarifa mbalimbali zinazohusu vita vinavyoendelea kati ya Ukraine dhidi ya Russia, ni kwamba Sudani yakanusha uwepo wa mamluki wa Urusi. Sudani imepinga uwepo wa wanajeshi wa kibinafsi wa Urusi nchini humo. Hii inafuatia taarifa ya pamoja wajumbe wa Uingereza, Marekani na Norway kwamba wafanyakazi wa Wagner Group walikuwa wakijihusisha na kampeni za upotoshaji wa mitandao ya kijamii na uchimbaji wa haramu wa dhahabu nchini Sudani. Serikali ya Sudani inakanusha ripoti hizi kwa jumla, Wizara ya Mambo ya Nje ya Sudani ilisema. Mamlaka zilishutumu wanadiplomasia wa nchi za Magharibi kuwa kujaribu kuivuta Sudani katika vita vinavyoendelea kati ya Urusi dhidi ya Ukraini. Hivi majuzi, naibu kiongozi wa Sudani Jenerali Mohamed Hamdan Hemedti Dagalo alitembelea Moscow. Mamluki wa Urusi wameshutumiwa kwa ukiukaji wa haki za binadamu katika Jamhuri ya Afrika ya Kati. Nchi za Magharibi zimesema kuwa mamluki wa Wagner walikuwa wametumwa nchini Mali. Kundi hilo la wanamgambo lina maelfu ya wapiganaji nchini Libya, ambapo mamluki wake walikuwa wakimuunga mkono jenerali muasi Khalifa Haftar dhidi ya vikosi vilivyoitii serikali iliyoungwa mkono na Umoja wa Mataifa nchini Tripoli. Viongozi wa kijeshi wa Sudani wamedumisha uhusiano thabiti na Urusi kwa muda mrefu tangu rais wa zamani wa nchi hiyo Omar al-Bashir, mshiriki wa Moscow, aling'olewa madarakani mnamo mwezi Aprili 2019 kufuatia maandamano ya kupinga utawala wake. Katika mkutano na Rais Vladimir Putin nchini Sochi mwaka 2017, al-Bashir alitafuta ulinzi wa Moscow kutokana na kile alichokiita matendo ya fujo ya Marekani. Tukiendelea kupeana taarifa mbalimbali zinazohusu vita vinavyoendelea Ukraine dhidi ya Russia, ni kwamba Urusi inajaribu kuzidisha wanajeshi wake Ukraine huku vikosi vyake ikikosa motisha kuendelea na mapigano, jeshi la Ukraine linasema. Jeshi la Ukraine limedai katika ujumbe wake wa asubuhi kwamba Urusi imeamua kuwafanya wanajeshi wa zamani kujiunga na juhudi zake za vita na kufidia hasara kubwa. Maafisa wa kijeshi wamekuwa wakiwasajili wanajeshi wa zamani, hasa wale ambao tayari wana uzoefu wa mapigano, jeshi la Ukraine lilisema katika chapisho lake kuhusu operesheni iliyowekwa kwenye Facebook. Pia ilidai kuwa vikosi vya Urusi vilivyopigana Ukraine vimevunjwa moyo wakati Ukraine ikiendelea kushikilia mstari na kuwarejesha nyumbani wanajeshi wa Urusi katika maeneo mbalimbali ya nchi, ikiwemo ni pamoja na mikoa ya mashariki na kusini. Iliongeza kuwa ilikuwa ikifanya ulinzi wa mviringo huku Mariupol, mji wa muhimu wa bandari ambapo zaidi ya wakazi 100,000 wanasemekana wamenaswa bila kupata chakula na dawa. Mashirika ya kijasusi nchini Magharibi yanasema kwamba hatua za kivita za Urusi nchini Ukraine zinaendelea kukwama huku wanajeshi wakijitayarisha kwa nafasi za ulinzi. Kulingana na tathmini ya hivi punde kutoka taasisi ya utafiti wa vita, vikosi vya Urusi havijafanya mashambulio makubwa wiki hii. Jeshi la Ukraine pia lilisema kulikuwa na juhudi kubwa ya kuongeza vifaa vya kijeshi vya Urusi na Belarusi kwenye mpaka wa Ukraine, lakini halikutoa maelezo. Belarusi inaunga mkono Urusi katika vita. Tukiendelea kupeana taarifa mbalimbali zinazoendelea katika vita vinavyoendelea Urusi dhidi ya Ukraine, ni kwamba Pentagoni imelaani hatua ya msemaji wa Kremlini mapema Jumanne kukataa kufutilia mbali matumizi ya silaha za nyuklia wakati wa mzozo wa Ukraine. Dmitry Peskov aliiambia CNN International kwamba silaha kama hizo zinaweza kutumika ikiwa Urusi itakabiliwa na tishio lililopo. Urusi ina akiba kubwa zaidi ya vichwa vya nyuklia duniani. Msemaji wa idara ya ulinzi John Kirby alisema matamshi ya nyuklia ya Moscow ni hatari, sio jinsi taifa lenye nguvu ya nyuklia linalowajibika linapaswa kutenda, aliwaambia waandishi wa habari. Lakini Kirby aliongeza kuwa maafisa wa Pentagoni hawajaona chochote ambacho kingetuongoza kuhitimu kwamba tunahitaji kubadilisha mkao wetu wa kimkakati wa kuzuia. Tunafuatilia hili kadri tuwezavyo kila siku, aliongeza. Waziri wa zamani wa ulinzi wa Marekani Leon Panetta alikosoa maoni ya Peskov. Sioni jinsi unavyoweza kuiona kwa njia nyingine yoyote, lakini kama hatari wakati Urusi inatafuta kisingizio kinachowezekana cha matumizi ya silaha za nyuklia, Panetta aliambia CNN. Ni kwa msingi wa ukweli juu ya dhana ya uongo kwamba Kwa njia fulani Urusi inatishiwa. Nadhani hiyo inatoa wasiwasi wa kweli kwamba Urusi angalau inazingatia uwezekano huo. Sijui kwamba itatokea. Bado nadhani Putin anapaswa kuwa na wasiwasi kuhusu jinsi Marekani ingejibu na anapaswa kuwa na wasiwasi juu ya maisha yake mwenyewe. Putin aliviweka vikosi vya nyuklia vya nchi yake katika hali ya tahadhari tarehe 27 Februari, lakini maafisa wa ulinzi nchini Magharibi walisema baada ya hapo hakuona dalili zozote za mashambulizi ya kimkakati ya kurusha mabomu, makombora na manowari za Russia. Tukiendelea kupeana taarifa mbalimbali zinazohusu vita hivyo, ni kwamba kuna taarifa ambayo inasema, je, ni kwamba kuna uwezekano wa Urusi kuamua kutumia silaha za kemikali? Rais wa Marekani Joe Biden anasema Urusi huenda inajiandaa kutumia silaha za kemikali na kibiolojia nchini Ukraine. Moscow ina povu hapa, imetumiwa hapo awali. Alichorejelea ni jaribio la mauaji aliyekuwa jasusi wa shirika la usalama la KGB Sergei Skripal katika mji wa Salisbury nchini Uingereza mwaka 2018. Katika tukio hilo, sumu hatari iitwayo Novichok ambayo ilipakwa kwenye mpini wa mlango wake wa mbele. Inadaiwa kuwa maafisa wawili wa idara ya ujasusi wa kijeshi wa Urusi wa GRU. Kuna tofauti kubwa kati ya zana hii ya mauaji iliyosafishwa sana na kutumiwa kwa gesi dhidi ya raia kwenye eneo kubwa la makazi. Hili ni jambo ambalo majeshi ya serikali ya Syria yalitumia mara kwa kadhaa kuondoa wapinzani wao katika maeneo ya miji ya nchi hiyo kama vile Aleppo na Ghouta. Hakuna ushahidi kwamba Urusi ilitumia silaha za kemikali katika vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Syria, lakini jeshi lake la anga bila shaka lilitoa msaada wa vikosi vya Syria ambapo vilipeleka silaha hizi zilizopigwa marufuku duniani. Urusi inapaswa kuwa imeharibu hazina yake ya mwisho ya silaha za kemikali ifikapo 2017. Mtaalamu wa silaha za kemikali Hamish de Bretwalda Gordon anasema inatia shaka kuwa Urusi bado ina kiasi kikubwa cha silaha zinazopatikana kwa matumizi ya nchini Ukraine. Badala yake, anaamini majeshi ya Urusi yana uwezo kabisa wa kufanya mashambulizi kwenye kiwanda ambacho kitatoa wingi wa sumu ya klorini. Hii anaongeza italaumiwa kwa vikosi vya Ukraine. Rais wa Ukraine Vladimir Zelensky amesema takriban watu 100,000 wamesalia katika mji wa bandari ya Mariupol kusini mwa nchi hiyo huku kukiwa na mashambulizi makali ya Urusi. Kufika leo kuna watu wapatao 100,000 katikati mwa jiji katika hali isiyo ya kibinadamu, katika kizuizi kamili. Hakuna chakula, hakuna maji, hakuna dawa, chini ya makombora ya mara kwa mara, chini ya mabomu ya mara kwa mara, alisema katika hotuba yake usiku kupitia Facebook. Aliongeza kuwa juhudi za kuokoa raia huko kupitia korido za kibinadamu zimekatizwa na uvamizi wa makombora au ugaidi wa makusudi. Msafara mmoja wa misaada ya kibinadamu ulinaswa na Urusi siku ya Jumanne, alisema, akiongeza kuwa wafanyakazi wa serikali ya Ukraini na madereva wao wa basi wamechukuliwa mateka. Licha ya matatizo yote, anasema wakazi 7,026 wa Mariupol waliokolewa kutoka jiji hilo siku ya Jumanne. Zelensky anaongeza kuwa Ukraine imepokea zaidi ya tani 100,000 za msaada wa kibinadamu katika wiki mbili zilizopita. Alisema vikwazo vya Magharibi vitazinduliwa dhidi ya Urusi wiki hii wakati viongozi wa dunia watakapohudhuria mkutano wa NATO mjini Brussels. Zelensky pia anasema alikuwa amezungumza na Papa Francis siku ya Jumanne na kumwalika kutembelea Ukraine. Ninaamini kuwa tutaweza kuandaa ziara hii muhimu ambayo itasaidia bila shaka kila mmoja wetu, kila mmoja wa Ukraine, alisema. Hizo ni baadhi ya update ambazo zinaendelea kutokea nchini Ukraine katika vita vyake vinavyoendelea dhidi ya Russia. Endelea kuwa karibu na Bongo5 kwa ajili ya kupata update na taarifa mbalimbali zinazohusu vita hiyo vikubwa vinavyoendelea katika mataifa mawili makubwa duniani, Ukraine na Urusi. Mimi naitwa Elmando kutoka Bongo5, endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata update mbalimbali. Asante, naendelea kuwa nasi.